Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma. Nashukuru kwamba Mungu ametupa nafasi nyingine tena asubuhi ya leo tuweze kujifunza na kuliangalia neno la Bwana. Naomba sasa tuombe. Baba mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, naomba asubuhi ya leo ukaseme nasi tena. Nitumie mimi kama mtumwa wako na mkono wako ukawe pamoja nami, nishike mkono. Sema na watu wako Mungu, nipe kuyafafanusha maneno yako kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndio ulifafanua neno na kulithibitisha ndani ya watu wako, naomba sasa Bwana Mungu ukaseme nasi, mkono wako ukawe pamoja nami katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wangu aliye hai. Amen. Kichwa chetu cha somo la asubuhi ya leo ninaita usikimbie jaribu au usikimbie majaribu. Usikimbie jaribu au usikimbie majaribu. Unaweza kaona kama neno la ajabu kidogo, lakini tunapopitia kwenye maandiko ndipo tutakapojua kwa nini ni muhimu kutokukimbia jaribu. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili mpaka mstari wa 4 unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali mbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ule mstari wa pili unasema, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo mwandishi wa Biblia anataka kutuambia kwamba tufurahie na tujisikie furaha, tujisikie kutiwa moyo tunapoingia katika majaribu. Neno ambalo unaweza usilipokee katika wepesi, kwa sababu majaribu huwa yana maumivu fulani, yana uchungu fulani, yana hali fulani ambayo inamfanya mtu ajisikie vibaya. Lakini sasa mwandishi anasema hayo majaribu sisi tuhesabu kuwa ni furaha tunapotumbukia katika majaribu au tunapoingia katika majaribu ya aina mbalimbali. Na tunapojifunza hili somo la kuhusu majaribu na kwamba usikimbie majaribu, tunaweza likasema kuna aina majaribu, kuna kitu kingine kinaitwa mateso, kuna kitu kingine kinaitwa maonezi, na kuna kitu kingine kinaitwa mapigo. Kwa hiyo tusije tukachanganya vitu hivi. Kuna mateso, kuna maonezi, lakini pia kuna mapigo. Unaona, mtu anaonewa au anaingia kwenye mapigo, au tunapozungumza juu ya majaribu. Sasa mimi nazungumzia juu ya majaribu. Mapigo yana namna yake pia, maonezi yana namna yake pia. Lakini asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe kuhusu majaribu. Na kwa nini mwandishi anasema msimuhesabu kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Nitakupa mambo kama matatu hivi manne ambayo yatakuonyesha kwamba kumbe majaribu ni kitu ambacho kinaweza kubebeka na ni kitu cha kufurahia na ni kitu cha maana katika maisha ya mtu wa Mungu. Cha kwanza, majaribu yana kawaida tatu. Majaribu yana kawaida tatu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema, mstari wa 13 unasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo majaribu yote ambayo tunaweza kukutana nayo katika maisha yetu yana pande tatu, yana pembe tatu, yana pande tatu au pembe tatu. Kwanza, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema majaribu hayo namba moja ni la kawaida ya wanadamu wote. Yaani Mungu alileta jaribu ambalo ni kawaida ya kila mwanadamu, alivuki katika ile hali ya ubinadamu. Ni jaribu linakuja katika kiwango cha wanadamu wote. Wanadamu wote wanapitia katika aina hiyo ya majaribu. Kwa hiyo majaribu hayo ni ya kawaida ya wanadamu wote. Hilo la kwanza ambalo natakiwa kulifahamu kuhusu jaribu. Lakini la pili, katika mstari huu wa 13 anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Kwa hiyo namba mbili ni kwamba jaribu linakuja kwa kiwango chako au inakuja kwa saizi yako, inakuja kwa namna ambavyo wewe unaweza kulibeba. Halipiti kiwango ambacho huwezi kulibeba. Mungu ni mwaminifu, Biblia inasema. Anapopima, anakupima kabla hajaruhusu ile jaribu kuja. Unaona? Anakupima na kuona uwezo ulionao unaweza kulibeba. Unaona? Unaweza kulibeba. Ni kama vile mtoto ambaye unafahamu kabisa kwamba mtoto huyu nikimbebesha ndoo ya lita 20 hawezi kubeba, huwezi kumpa ndoo ya lita 20 kumjaribu. Unaona? Utampa mzigo ambao anaweza kustahimili kuubeba, anaweza kuubeba. Unaona? Kwa hiyo Mungu kama alivyo baba yetu, yeye ni zaidi ya baba, anaruhusu jaribu lije kwa kiwango kile ambacho wewe unaweza kubeba. Kwa hiyo kila jaribu ambalo mtu analipitia katika maisha yake ni lile ambalo limekubalika na Mungu, na Mungu amesema hili anaweza kulibeba. Na kumbuka habari ya Ayubu. Ayubu alipojaribiwa, adui aliambiwa, alipewa mpaka. Anaona, alipewa mpaka, mjaribu mpaka hapa, mjaribu mpaka hapa, mjaribu mpaka hapa. Unaona, Mungu alikuwa anaona uwezo wa Ayubu wa kubeba lile jaribu. Kwa hiyo jaribu linakuja kwa kiwango kile. Ukiona jaribu lako ni kubwa kuliko wengine, basi uone kwamba kumbe una uwezo mkubwa zaidi. Mungu ameona una uwezo mkubwa zaidi, umekuwa kiasi cha kutosha cha kubeba hilo jaribu zito. Inawezekana umri wako kiroho unaonekana umekuwa mkubwa. Unaona, kama ni mtoto mchanga utajaribiwa kutokana na uchanga wako wa utoto. Kama ni kijana utajaribiwa kutokana na kiwango chako cha umri na ukubwa wako. Ukiona jaribu limezidi sana kwako, maana yake ni kwamba wewe una uwezo wa kubeba hilo jaribu na kwamba stamina yako ni kubwa, unaona, kuliko yule ambaye anapita kwenye majaribu ya kawaida kawaida. Kwa hiyo jaribu linakuja kwa kiwango chako, kwa saizi yako. Unabidi ukubali kwamba hilo ni jaribu, lakini Mungu ameruhusu lije, lakini ameruhusu lije kwa kiwango chako. Hilo ni jambo la pili ambalo linahusiana na jaribu. Nimesema majaribu yana kawaida tatu, lakini namba tatu, Mungu huweka mlango wa kutokea. Mungu huweka mlango wa kutokea katika kila jaribu ambalo mwanadamu analipitia. Basi Mungu huwa anaweka mlango wa kutokea. Nimesema hapa leo tunajifunza juu ya majaribu, na nikasema usikimbie jaribu, kwa sababu Kwanza linakuja kawaida ya wanadamu, lakini la pili linakuja kwa kiwango kile ambacho unaweza kulibeba. Lakini tatu ni kwamba Mungu hataacha liendelee kuwepo hilo jaribu kwa wakati wote. Mungu mwenyewe ataweka mlango wa kutokea. Wewe kama wewe usitafute mlango wa kutokea. Naona usitafute nyundo ukachukua tindo ukatoboa ukuta ili utoke kwenye jaribu. Ngoja wakati wa Mungu wa kuweka mlango wa kutokea. Ukitafuta mlango wewe, ukitoboa mlango, maana yake wewe ndio unatafuta kukimbia jaribu. Na sasa nataka nizungumze kidogo juu ya mtu anaitwa Ruth au Ruthi, kitabu cha Ruthi. Kitabu cha Ruthi ambacho kinapatikana kwenye kitabu cha katikati ya kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Samueli. Kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Samueli ni kitabu kidogo, kina sura chache, lakini kitabu hiki kinaelezea juu ya mtu aliyekimbia jaribu, aliyekuwa anakimbia jaribu, alikuwa anakimbia jaribu. Mungu ameweka katika Biblia kila namna ya mambo katika mwanadamu, na ameweka vielelezo kwamba katika, kama tunaposoma habari ya Nuhu, tunaposoma habari ya Ibrahimu, Ibrahimu ni baba wa imani. Tunaposoma habari ya Ayubu, tunasoma kwamba Ayubu ni mtu aliyeshinda majaribu, alipita kwenye majaribu lakini akashinda. Tunaposoma habari ya Yona, tunafahamu kwamba Yona ni mfano wa watu waliokimbia wito, wanayekimbia wito. Lakini tunaposoma habari ya Hosea, tunajua kwamba tunapata habari za mwanaume ambaye aliweza kukaa na mwanamke ambaye ana roho ya uzinzi, mwanamke mzinzi. Naona, lakini alistahimili kukaa na huyu mwanamke na alimpenda na alikuwa tayari kumgharimia hata alipoingia kwenye matatizo katika hiyo tabia yake ya uzinzi, bado alikaa naye. Hapo tunajifunza kwamba kama Hosea aliweza kukaa na mwanamke mzinzi, basi kila mwanaume uliyoko duniani unaweza kukaa na mwanamke wa aina yoyote. Maana mwanamke mzinzi ndio kiwango cha chini kabisa, kibaya kabisa kwa mwanamke. Naona wanaume wengi si rahisi sana kuishi na mwanamke ambaye tu umesikia ametoka nyumba nje ya ndoa, lakini huyu aliweza kukaa na mwanamke mzinifu akijua kabisa, lakini bado alikaa naye na bado alimlipia gharama baada ya kuuzwa kutokana na uzinzi wake aliofanya. Lakini tunasoma habari ya Abigaili aliyeweza kukaa na mwanaume mpumbavu. Naona huyu mwanamke aliweka kama mfano wa wanawake wote kwamba kama Abigaili aliweza kukaa na mwanaume mpumbavu, na mwanaume mpumbavu ni kiwango cha chini kabisa cha mwanaume, kwamba kama unaweza kustahimili kukaa na mwanaume mpumbavu, basi unaweza kukaa na mwanaume wa aina yoyote. Lakini tunasoma habari ya Tomaso, mtu aliyewekwa kama mtu asiyeamini. Naona tunasoma habari ya Elia kama mtu wa maombi. Kwa hiyo Mungu ameweka watu mbalimbali kwenye Biblia kama vielelezo katika aina tofauti tofauti za mambo. Sasa tunapozungumza habari ya majaribu, basi aliyekimbia jaribu, tunasoma habari ya Naomi ambaye imeandikwa hizo habari kwenye kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruthu, kitabu cha Ruthi, tunasoma habari za Naomi na tunaona huyu Naomi anakimbia jaribu, na nimesema usikimbie jaribu. Naona kwa sababu tayari Mungu anaweza kuwa ameruhusu hilo jaribu, na kama ameruhusu hilo jaribu, anasema kwamba itakuja katika kiwango cha wanadamu wote, lakini pia Mungu ataangalia kiwango chako na uwezo wa kulibeba hilo jaribu, lakini pia Mungu ataweka mlango wa kutokea. Hutakiwi kukimbia wewe jaribu. Sasa tunaona hapa habari ya Ruth, kile kitabu cha Ruthi sura ya kwanza. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Kaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao akaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili aliitwa Ruthi. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Naona sasa tunasoma hizi habari za watu hawa wanakimbia kutoka Bethlehem na kukimbilia Moabu. Kilichowakimbiza ni njaa. Njaa iliwakimbiza katika hiyo nchi. Ukisoma habari ya Bethlehem, Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate, mahali ambako pana chakula, mahali ambako pameneemeka kwa mazao, kwa chakula. Kwa hiyo ikaitwa nyumba ya mikate Bethlehem. Naona? Lakini pia Bethlehem ndiko mahali ambako Kristo Yesu amezaliwa. Sasa hapo Bethlehem, mahali ambako Kristo amezaliwa, lakini pia ni nyumba ya mikate, mahali ambako pana chakula tele, mahali ambako pana neema kubwa, bado kukatokea njaa. Maana yake likaja jaribu la njaa. Naona? Na hii kupa picha kwamba hata kama uko mahali pazuri namna gani, unaishi mahali pazuri namna gani, una watu wazuri kiasi fulani, hata kama unakaa mahali pazuri, hata kama unaishi na watu wazuri, lakini ufahamu kwamba jaribu linaweza likaja tu hata hapo ulipo. Kwa vyovyote vile, kama mwanadamu unaishi duniani, ujue kwamba majaribu ni lazima yaje. Naona majaribu hayana budi kuja, lazima utakabiliana na majaribu tu, na huna namna ya kukwepa juu ya majaribu. Na hata kama mahali hapo unapoishi unaweza kusema kwamba mimi hapa ninaona hapa nifai, lakini mahali fulani panafaa zaidi. Utashangaa hata huko unakofikiri bado jaribu litakufuata. Jaribu lipo tu, limeruhusiwa. Biblia inasema hayana budi kuja majaribu. Kwa hiyo huyu Naomi na mume wake Elimeleki na watoto wao waliishi katika nchi nzuri mno. Naona nchi nzuri, sehemu ya mji ule ilikuwa inaitwa Bethlehem. Naona maana yake nyumba ya mikate, mahali pa baraka. Lakini pia Kristo Yesu Mwokozi wa ulimwengu alizaliwa hapo. Lakini hapo hapo ndipo pakatokea njaa. Unaona? Na njaa ile, huyu mtu wa Mungu Elimeleki na mke wake waliamua kukimbia. Wakaikimbia njaa, wakatoka katika nchi nzuri, nchi hiyo ya mji huo wa Bethlehem, wakaenda katika kukimbia kwao wakajikuta wamefika kwenye nchi inaitwa Moabu. Unaona? Sasa wametoka Bethlehem lakini wameenda Moabu. Sasa Moabu, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM kutoka kule Lindi, Moabu ni nchi ambayo wakazi wake, watu wake wa nchi hiyo Ni hawa ambao walizaliwa na Lutu. Lutu ambaye alikuwa ndugu yake na Ibrahimu. Na Lutu ni yule ambaye alikimbia kutoka Sodoma akaenda milimani. Lakini alipokuwa milimani, maandiko yanasema akaanguka katika dhambi ya uzinzi na watoto wake wale wawili. Na alipoanguka na watoto wake wale wawili akazaa watoto, na hawa watoto ndio wanaitwa wa Moabu. Naona hawa watoto waliozaliwa na Lutu aliyezaa na watoto wake wakaitwa wa Moabu. Na sasa hawa watoto ndani yake kulikuwa na nguvu fulani ya laana ile ambayo ilitokana na kuzaa na baba mtu, kuzaa na baba yao. Kwa sasa hii ndio nchi ambayo hawa walikimbilia kwenye nchi hiyo. Kwa sasa hiyo nchi ilikuwa na nguvu fulani ya laana ambayo ilikuwa inaendelea katika nchi hiyo. Kwa hiyo alipoingia Naomi, na tunapozungumza kwamba Naomi ndiye ambaye anazungumzwa zaidi kwenye kitabu hiki kuliko Elimeleki, kwa sababu inawezekana kwamba Naomi alimshawishi mume wake kuondoka. Kwa hiyo katika kukimbia kwao, msababishaji wa kusababisha kukimbia ile familia alikuwa huyu mwanamke. Alimshawishi mume wake wakimbie kutoka katika nchi ya Bethlehemu waende katika nchi ile ya Moabu. Sasa wakaenda katika nchi ambayo tayari ilikuwa na nguvu na laana fulani ndani yake, na hiyo laana ikaanza kula wanaume. Kwa hiyo mume wake akafa, naona muda mfupi mtoto wake mwingine akafa, muda mfupi mtoto wake mwingine akafa, watoto wake wote wawili wakafa, na mume wake akafa. Naona. Na ukisoma maelezo yake, labda nisome hapa kidogo uone. Biblia inasema ndipo alipoondoka. Naona? Ndipo alipoondoka yeye na wakweze, mstari wa 6, ili kurudi katika nchi ya Moabu, kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Unaona? Kule ambako amekimbia, nilisema Mungu huwa anaweka mlango wa kutokea kwa kila jaribu. Sasa wewe unapokimbia jaribu kabla Mungu hajafikia mahali pa kufungua mlango, ukakimbia jaribu, utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Lazima ukubali kwamba jaribu hilo ambalo Mungu ameliruhusu ukabiliane nalo, ukabiliane nalo, ubaki hapo ukimsubiri Mungu, Mungu afungue mlango yeye wa kutokea katika majaribu yako. Inawezekana ni jaribu la njaa, inawezekana ni majaribu ya chakula, inawezekana ni majaribu ya mambo mengine. Ndio sasa unakuta kuna watu ambao unakuta uko kwenye jaribu labda kukosa chakula, badala ya kumsubiri Bwana hata katika maombi na kitu kingine, unaingia kwenye mikopo na mwisho wake unajikuta umekuwa mtumwa wa madeni, mpaka inakufanya unafika mahali hata ibada zinaanza kuwa ngumu, kwa sababu unakimbizana kulipa madeni. Unakuwa mtu mwenye madeni mengi, na mwisho unajikuta unakata tamaa, unashindwa. Kumbe ungesubiri, ukamsubiri Bwana, ukamngoja Bwana, ungeshangaa Mungu angefungua mlango katika jambo hilo. Lakini unapowahi, unapokimbia, wengi wanakimbia kutoka kwa baba zao, wengi wanakimbia kutoka kwenye ndoa zao. Labda mume wake ana matatizo, sasa anamkimbia mume wake kwa sababu ya majaribu yaliyo ndani ya ndoa. Lakini ujue kwamba inawezekana hata hilo jaribu linaloendelea Mungu analifahamu na anataka upitie, lakini kuna mwisho wake wa hilo jaribu, na Mungu ataweka mlango wa kutokea kwenye jaribu hilo. Mimi nimethibitisha, nina watu ambao nafahamu wamepita kwenye majaribu mazito, lakini waliposubiri Mungu alitengeneza mlango wa kutokea. Wale waliojaribu kukimbia, unaona, jaribu, walijikuta wameingia kwenye matatizo makubwa zaidi ya vile ambavyo walivyotazamia. Walifikiri wanakimbia jaribu, kumbe ndio wanaingia kwenye moto. Walifikiri hapa ni moto, kumbe ni majivu, wanakimbilia, wanakwenda kukanyaga moto kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu, huyu ndugu, huyu mama, huyu Naomi, ukisoma sasa hapa anasema ndipo alipoondoka yeye na wakwe zake na kurudi katika nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakwezi wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Naona sasa unaweza kuona kuna mambo ambayo yameendelea kule mbele. Kwa sababu ya muda wangu, labda nizungumze sasa kwa nini Mungu anaruhusu wakati mwingine majaribu yaje. Naona kwa sababu ya muda umekwenda na nimebakiza dakika 5, nizungumze tu katika kitabu cha Petro wa kwanza, katika kitabu cha Petro wa kwanza, katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10, Biblia anasema, na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Majaribu yanakuwezesha, Mungu anatumia majaribu haya kukutengeneza moja, au kukuchonga kwa maneno mengine. Halafu akisha kutengeneza anakudhibitisha, akisha kudhibitisha anakutia nguvu. Kwa hiyo kuna vitu hivi vitatu. Huwezi kufika kwenye kiwango chochote kile cha kufanikiwa sana bila kupita kwenye jaribu kwanza. Ndio maana kuna watu ambao wameelewa, wamekwenda vyuo vikuu, wamepita kwenye mitihani. Maana jaribu unaweza kusema ni mitihani ambayo unapitia mtihani huu, ukishindwa unaingia mtihani mwingine. Yusufu aliambiwa kwamba atakuwa mtawala, lakini kwanza alipita kwenye mitihani. Alipofanikiwa, alipofaulu mitihani ile, ndipo alipopandishwa na kufika kwenye daraja la juu. Huwezi kupita na kufika kwenye daraja la juu la utumishi bila kupita kwenye majaribu na ukayashinda majaribu. Huwezi kuwa kiongozi mzuri bila kupita kwenye majaribu na ukayashinda majaribu. Huwezi kuwa ukawa mfanyabiashara mzuri bila kwanza kupitia kwenye machangamoto na majaribu ya aina fulani na ukayashinda yale majaribu. Lakini yoyote yule ambaye huwa anakimbia kila jaribu anapokutana nalo anakimbia, hataweza kufanikiwa kuwa kiongozi mzuri, mfanyabiashara mzuri, mchungaji mzuri, naona, au mtu yoyote ambaye anaweza kuwa mwanandoa mzuri kwenye ndoa yake, na ukawa na mfano wa kuambia wengine kwamba kwa kweli mimi naweza kuwaeleza 1, 2, 3 katika maisha yangu nimepitia. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba Mungu anaweza kuruhusu majaribu ili aweze kukutengeneza, kukuchonga. Naona majaribu yatakuchonga vizuri ili uwe na sura nzuri, halafu atakudhibitisha baada ya kukuchonga. Naona, halafu atakudhibitisha, halafu atakutia nguvu. Kutokea hapo utakuwa chombo cha aina yake katika ufalme wa Mungu, na katika ndoa yako pia, na katika kazi yako pia, na katika biashara yako pia. Na hata kama wewe uko kazini, lazima ujue kuna majaribu kwenye ofisi itatokea, lakini lazima ukubali, usikimbie majaribu. Mwingine anasema mimi nataka kuhama ofisi hii, nitahamia ofisi nyingine, naomba nihame ofisi hii. Kila ofisi yako majaribu yake, na kama unahitaji kupata nafasi ya kuwa mkuu, lazima ukubali kupita kwenye majaribu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaamini ya kwamba maneno haya yatakusaidia na kukujenga, ili kutokea hapo sasa ujitie nguvu. Bwana yu pamoja nawe katika mambo yote. Naomba ufunike macho. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo nimezungumza na watumishi wako asubuhi ya leo. Naomba likawafae na kwamba watu hawa wajue ya kwamba si kwamba wako peke yao, uko pamoja nao katika majaribu. Ndio maana ulisema japopita katika moto nitakuwa pamoja nawe, hata ukipita katika maji mengi hayatakugharikisha. Mungu atakuwa pamoja na kila mmoja wetu. Hivyo basi, Mungu mjalie mtumishi wako huyu Kujua haya na kutembea katika haya, ili apate kuona kuwa na ushindi mkubwa, na mwisho wake akapata kupanda daraja kutokea pale alipo. Namweka mikononi mwako katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.